On behalf of the Commission, duly nominate General Moses Ali for Adjumani West constituency in Adjumani District. Congratulations. Thank you. Thank you, the press. Thank you, Honorable Moses Ali, for coming. Thank you.
Finish.
The Deputy Speaker is here to
So Kaguta Yoweri Museveni aliweza kunominate one of the old man here, an 86 old man anaitwa Moses Ali, na akaweza kurudishwa kwenye kiti na akaweza kuwa nominated again to proceed with the serving the government. This gentleman ama huyu mzee ameweza kuserve hii serikali for a long time, and watu wakakuja na so many questions. And which is the question that I want us to discuss here. Not about the health issue, not about the age, but hapo kwa age sana sana, because I believe, but in Africa, but there are so many energetic people who can really serve. In this case, wacha tuongelee tu ya Uganda kidogo, alafu then we shall go to other nations ama other countries. Most of the time nakutanga in Africa bado kuna ile watu wataki kuachilia viti because of the age ama weather ama vitu zingine kama hizo. And you find that even in Africa ukiangalia so many presidents wengi sana ni wazee sana. Ukiangalia from ukianzia Nigeria, yeah? Ukienda so many countries, mapresident wengi sana hawataki kutoka kwa viti, na of course hawataki kuwa yani hawataki kuondokea hizo viti ama hizo cheo. Ukiangalia the status of this gentleman ama huyu mzee, we are not here to discuss the disorder. This disorder most of the time inaitangwa orofacial or myofunctional disorders, na huwa inakuwa caused by the brain issues. Inatokanaga na brain issues, unakuta mwili inashindwa kucontrol vitu na neck na ulimi. That's why unaona sometimes akona kind of ana behave hivyo, because this one inaletaga some of the problem with the balancing. Yeah? You know, brain inafanya kazi mingi sana. Kuna balancing, kuna for example hearing, vision, vitu kama hizo. So unakutaga hii challenge inafikanga point ina affect brain issues, na sana sana inatokanaga na spinal problem. But in this case huyu mzee bado ako na chance ya kuachia wajukuu ama watu, because nothing he can do much. Nothing he can do much. But unakuta because of the, sijui ni tuite nini, huyu mzee hawezi achilia, because if I were Museveni, this is gentleman mwenye anafaa kwenda apumzike. Huyu mzee anafaa kupumzika. This is a person mwenye anafaa kupewa retirement, aende atulie nyumbani na wajukuu na kazi zake na afanye mambo yake. But you can still, even him himself bado hawezi kubali kuachilia, aseme now according to my status ama according to my age, I can just leave somebody who is very energetic. Why don't leave, why, mbona asiachie mtu energetic? Mbona asiachie mtu mwenye ako powerful? Because they are there, si ati hawako. Si kuna, ukiangalia even their bodyguards, they are the people who are sober, people who are okay, physically, mentally, yeah? Because huyu mzee 86, huyo ni mzee amesongesha miaka sana, yeah? But ukiangalia also in our country, for example in Kenya, ukiangalia the criterions ambayo watu huwa wanatumiwa kuajiriwa, it's a criterion that you cannot really understand. In this case, let's look at mtu kama William Kabogo. William Kabogo is a billionaire, but hiyo kiti, there is somebody who is fit for that kiti, anafaa kuwa fit kwa hiyo kiti na labda hana hiyo uwezo, but you find that the government is still employing the billionaires. Si ati anakuja kuleta investment in that kitu, ati anakuja kuleta investment kwa hiyo sector, hapana. He is there in fact kuincrease mambo na corruption. Hana more information sana sana concerning the technology. Kuna watu wameiva vizuri zaidi kuliko hata William Kabogo in terms of the technology, and they can bring big impact. But because Africa is Africa, you can really understand. And that's why unaona watu wanaongelea maybe the case of huyu mzee. And 86 old man, huyu ni mtu anafaa kupewa retirement according to my opinion.
Aende kulingana na health issue yake, because you can see the health issue yake is not adding up well. Aende atulie nyumbani, akule retirement yake vizuri na majukuu wake, but because pia yeye ako na kind of ka selfish kidogo, hawezi kubali. He cannot even leave, aseme hapana, let me now, because there are so many employed, unemployed, and watu wamesoma sana Uganda na wako na such qualification, they can stand for that position. Lakini because of the selfish, because of the sijui niseme nini, utakuta huyu mtu bado anasema hapana, even with my health conditions I cannot forward this position to somebody, I serve the nation, because at the end of the day even Museveni mwenyewe akichagua mtu kama huyo, of course kuna watu wamesoma hapo na anaweza replace. Eh? Hatutaongea sana za Uganda because even in our nation Kenya hatuja fixed, bado vitu ni mingi sana ya kufix, but this is a challenge not even in Uganda, not even in Kenya, but Africa unakuta kunakuwa na hiyo challenge sana sana, na because I believe I myself kwa huyu mzee hakuna kitu kubwa, he is not such big, energetic kufanya kazi sana. Sometimes hata labda kama ni mahali anafaa kucover up certain kilometers, ataenda kidogo ameshindwa. Kama ni protocol, huyu mzee atachukua masaa mingi sana kabla apeane speech, because unaona hata health condition yake haimruhusu. Yeah? But hey, what do you think? What do you think when you see this? Ni vizuri kufanya hata kazi hata ukiwa uzeeni, of course, but kuna position you might feel this is not fit for you, and there is someone who, what, do you think Museveni alifanya justice kuchukua mzee wa hii miaka kumpea kazi kama hii? Do you think, what is your opinion? Do you think alifanya vizuri sana kupea mzee kama huyu wa hii miaka with his condition, with his age? Na pia I'm sure kuna mtu ako very fit somewhere, very energetic, very young gentleman mahali ako very jobless na anafaa kufit in that position. What do you think? What is your